Message fupi hapa. Kama unataka kufanya kitu fulani, kama unataka kufanikiwa katika kitu fulani, kama una biashara fulani ambayo unataka kuifanya, siku zote kwanza huwa kunakuwa na mashaka fulani. Kunakuwa na mashaka fulani, unakuwa unajiuliza maswali, watu watanionaje nikifanya hii biashara? Watu watanionaje nikifanya hichi kitu? Labda mimi kabisa niliyesoma kiasi hiki nianze kufanya kitu kama hichi kidogo namna hii, watu watanionaje? Ukitaka kufanya kitu chochote na ukaona mapingamizi yanaingia katika kichwa chako, jiulize tu hii swali moja. Je, nikifanya hichi kitu nina nini cha kupoteza? Baada ya hapo jiulize, hata kama nikipoteza hivi vitu, hivyo vitu ambavyo umewaza ukajua kwamba utavipoteza kama ukifanya kitu fulani hicho, biashara fulani au kitu chochote kile, hata kama nikipoteza hivyo vitu, je, nitakuwa nimepungukiwa kiasi gani? Kama mimi huyu John au Ngusa hapa, nitakuwa nimepungukiwa kiasi gani kama nikipoteza hivyo vitu? Nakumbuka kuna muda nilikuwa nataka kufanya biashara, na mimi nimeshafanya biashara nyingi, lakini kuna biashara moja nilikuwa nataka kuifanya kuna muda, na hiyo ilikuwa ni kuuza vitabu. Nilikuwa tayari na vitabu vyangu nimeviweka pembeni. Shida ikaja moja, jinsi ya kuviuza. Nikawa na njia moja ambayo nimeifikiria ya jinsi ya kuviuza vile vitabu, ni kwamba nichukue begi, niweke vitabu kwenye begi na nitembeze mtaani, atakayenunua huyo huyo. Lakini likaja swali moja kichwani kwamba sio kwamba nitaaibika, likaja wazo kuwa nitaaibika, kwamba heshima yangu itapungua, watu wataniona mimi kama vile choko, mlala hoi fulani hivi, kwa vile natembeza kuuzauza vitu. Watu hawatanithamini. Lakini baada ya kufikiria sana nikasema hata kama nikiaibika, What does it matter? Itajaisha nini hata kama nikiaibika kiasi gani? Kwa sababu nitaaibika ndio, lakini mwisho wa siku mimi hata sina relationship na hao watu, na pia nitakuwa nimepata faida. Na kweli ilitokea hivyo, naenda kwa watu wananiangalia vibaya, wananidharau, nilifika stage mpaka nikatukanana na wazee fulani. Lakini nilipata faida fulani na niliaibika ndio. Lakini kwani aibu nini? Ndio nilikuja kwenye hiyo conclusion, nilikuja hapo mwishoni nikasema kwani aibu nini? Kwani aibu nini? Ndio niliaibika. Ndio nimefanya vitu vingi, lakini mimi siogopi tena aibu. Kwani aibu nini? Nikaja tu nikasema kwamba no, ndio nimeaibika, lakini kwa nini? Nimepungua nini? Maisha yangu yaendelea kama kawaida. Aibu ipo, imeshanikuta kabla. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni kukutia tu moyo kwamba jiulize utapoteza nini. Imetokea basi, kwani nimepoteza nini? Mi bado ni Ngusa yule yule. My name is John if you didn't know. Mi bado ni Ngusa yule yule, naendelea kusonga mbele na maisha. Hiyo ni video fupi kwako. Anaomba ufikirie kidogo kwa hichi nilichosema.